Na si kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiletewa kitu akile huwapatia na masahaba waliokuwa karibu naye. Jamaa kila ukimwangalia Mtume aendelea kula huteka, hakuwapatia sahaba hata mmoja, hakupatiwa manake, mpaka matunda yakaisha. Baadaye Saidina Bakar akamuuliza Mtume, vipi ya Rasulullah, wewe kawaida yako ukipata vitu wala wewe tuganye na sisi, lakini leo umezipora peke yako na huku wateka, ni vipi? Mbona hukutupa na sisi na huku wafurahi na yale matunda? Angalia tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mzuri, avumilia shida yeye, lakini mtu mwingine asipate shida. Akamwambia Saidina Bakar, yale matunda yalikuwa ni utungu sana, si mazuri. Nilikuwa nala huteka mimi, yule alionipatia asifahamu kwamba haya matunda ni yana utungu, asije kaudhika. Na sikuwapatia nyinyi msije mkatafuna. Mmoja akasema, mbona haya na utungu haya, sasa hatutaki. Sasa Mtume akavumilia utungu utungu mpaka akamaliza, ile yule aliyomletea asijue kwamba amemletea matunda yenye utungu, akaja labda akasikia vibaya. Hii ni akhlaq. Lakini mwingine anaweza kupata kitu kionda, chumvi imejaa bwana, sitaki. Ule alokuletea humvunda moyo na hana raha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika barabara za Makka kama tarikhi inavyoelezea, siku moja alimpata kinyanya akamsaidia mzigo katika akhlaki zake. Yule nyanya akafurahi sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa hajui kwamba huyu ni Mtume. Nyanya yule akifika nyumbani kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsaidia mzigo, akamwambia, mwanangu, nimefurahi, hakuna hata siku moja kuna mtu hapa Maka amenisaidia mzigo aina yoyote katika maisha yangu yote mpaka nimekuwa kizere namna hii, lakini leo nimekupata wewe, sikujui umetoka wapi, mwanzo kusaidia mzigo na wewe katika maisha yangu. Sina cha kupatia, lakini nitakupatia wasia mmoja peke yake utakusaidia katika maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haiwadha, nipatie wasia. Yule hababa nyanya akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hapa Maka tuabudu Lata na Uzza, misanamu hii. Kwa hivyo mwanangu, nakupatia wasia, hapa Maka kuna kijana amejitokeza aitwa Muhammad. Huyu kijana hana adabu. Kijana huyu amekuja na dini mpya, asema hakuna kuabudiwa masanamu, aabudiwe Mungu mmoja. Na sisi kuanzia mababu zetu, manyanya zetu tuabudu Malata na Uzza. Kwa hivyo wasia wangu, huyu kijana ukimpata barabarani akikwambia maneno yake usikubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam amsikia tu akamwambia, huyu kijana umesha kumuona sura zake wewe? Akamwambia la. Akamwambia ana Muhammad, mimi ndiye Muhammad. Yule nyanya hakufanya zaidi, pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nimeshapiga shahada Muislamu mimi. Ikiwa wewe ndio Muhammad na umenifanya hayo ulinifanyia, basi wewe ni mtu wa kisawasawa na dini yako ni ya kisawasawa. Tukimalizia, wakati hautoshi, tumpendeni sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Thauban, sahaba huyu alikuwa ni khadimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, taghayyara launuhu, kala yake rangi yake imebadilika, na hila jismuhu, amekonda, shingo zimetoka, mbavu zaonekana kwa kukonda. Sahaba huyu hana raha, yurafu fi wajhihi bialamati alhuzni, hana raha kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swali, akamwambia ya Thauban, ma ghayyara launaka, ni kipi kilichobadilisha kala yako, mbona uko hali ambayo kwamba si mzuri? Yule Thauban akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma bi min dhurrin wala waj'in, sina madhara wala sina ugonjwa aina yoyote, isipokuwa mimi kama itapita siku bila ya kukuona, istawhashtu wahshatan shadida, hujiona mimi nimekuwa mpweke kwa sababu sikukuona wewe, na huwa dhaifu wa mnyonge kwa sababu sikuona. Thumma tadhakkartu al-akhirah, kisha nikakumbuka kwamba iko siku watu watakwenda akhira. Sasa hili ndio limenifanya mimi nikonde na nibadilike rangi yangu, nikajua tukifika akhira kule, anta turfa'u ma'an nabiyina, wewe Pepo ya juu kule VIP, kama yaqulun, utapanda na manabii wenzako juu kabisa. Wa ana wa in dakhaltu aljanna, na kama nitaingia hiyo pepo basi akunu fi manzilatin hiya adna min manzilatika, nitakaa pepo ya chini, siwezi kukaa na wewe. Wa in lam adkhulha, na kama sitoingia, lam araka abada, mimi sitokuona tena. Siku moja kama sikuona huwa mgonjwa, je, nisipokuona tena itakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na huyu sahaba, angalia vile pepo watu wanavyokuwa na hamu nayo, na amali zako mbili tatu usizitegemee kwamba zitakupeleka peponi, utakwenda kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni sahaba amtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, apigana jihadi, asema sijui kama nitaingia, kama nitaingia nitakuwa niko chini, na kama siingi kabisa ndio sikuoni tena ya Rasulullah, na mimi jana sikuja kuona tayari nimeshakonda mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajamjibu huyu sahaba, jibu lilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale Jibril akaja na aya, waman yuti llaha war rasul faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin was-salihin wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Aja kupatiwa itminani, manake akamwambia Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie huyo maadamu akupenda ateketi na wewe peponi kwa sababu ya mapenzi yake kukupenda wewe. Na aya hii ni ya watu wote, si ya Thauban peke yake. Kila ambaye kwamba atampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam bega kwa bega. Hadithi moja tumalizie. Yule sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha kumpenda Mtume, tumpendeni sana kama tunataka kuketi naye. Wewe kama utaswali swala zako, saumu zako ni zako mwenyewe, lakini kukaa na Mtume mpaka umpende. Sahaba siku moja amekuja Arabi, zishindo, majasho mtoka, pumzi juu kwa juu, ya Rasulullah matasaa. Taratibu kwanza, kunani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiama ni lini? Amekuja tokapo huko akaja akauliza kiama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swali moja, wewe wauliza kiama ni lini? Ma a'adatta laha, umejipanga vipi na kiama? Kiama si matezo bwana. Sio uulize kiama ni lini kama kwamba uuliza swala ya isha saa ngapi ama ni lini utataka kuswali. Kiama yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Baba atamkimbia mwana, mwana amkimbie mamake, mpenzi mpenzi wake, mume amkimbie. Hapa kama mume wako akuita majina yote ya mapenzi, my love, my sweet, my permendi, atakukimbia. Na hunu hakika ni aya ya Mungu hii, wala si hadithi labda tuanze kuulizana ni sahihi ni dhaifu. Ni aya, mpende umpendao duniani, kiama utamkimbia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza, wewe uliza kiama umejipanga vipi? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sina swala nyingi wala sina saumu nyingi, ambalo kwamba mimi ninalo, anni uhibbu llaha wa rasulahu, mimi nina mahaba ya Mungu na mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama ni hivyo basi almar'u ma'a man ahabba, madamu wampenda Mungu wanipenda mimi, tutakuwa pamoja kiyama. Na hii ni hadithi sahihi kwenye vitabu takriban vote iko hadithi hii ya kwamba mtu siku ya kiyama atakaa na yule ampendaye. Mpende umpendaye, utakaa na yeye kiyama. Ukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam utakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipenda maswahaba utakaa na maswahaba. Ukipenda watu wema utakaa na wema. Na wa aksu dhalika sahih, na kinyume cha hivyo ni sahihi. Mpende player mzuri hapa duniani, mpende Messi ala sabili mithali, utakaa naye kiyama. Kwa sababu hadithi hii hakupangiwa watu wema. Yoyote utakayokumpenda kiyama utakuwa na yeye. Mpende Ronaldo mpaka ufe, usiswali wamwangalie tu anafatiza boli kwa sababu ampenda, utafufuliwa na yeye. Kisha sasa jiulize, huyo Messi na Ronaldo watakwenda wapi siku ya kiyama? Pale po watakwenda utafuata, kwa sababu ulikuwa ukiwapenda hapa duniani. Kwa hivyo tukitaka tuwe na watu wema, hasa tuwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sababu ni moja peke yake, ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumswalia. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Kitabu ntukua.